Na sisi tunaona kwa vitendo hakuna mradi umesimama. Uongo kweli? Na mimi nimekuja huku Mwanza, nimepokea taarifa hizi za maendeleo ya SGR. Leo ni mara ya tatu, lakini nilikuwa napokea ofisini. Sasa na mimi ni Thomas, nikasema nipite sasa nianze kuona hizi nadharia na vitendo. Kwa hiyo nahitimisha kwa kusema nimefurahi kwa kazi nzuri mnayoifanya. Fela ndipo ambapo patakuwa na ushushaji pia wa mizigo kwa kiasi kikubwa, na karakana na sehemu ya kugeuzia vitu vya treni. Kwa hiyo watu wa Misungwi mmekaa kimkakati. Kwa hiyo na mimi nikasema nifike Fela. Maana yake hapa mmeweka vizuri kimkakati, mizigo itakayoshushiwa hapa, si ndio tunaenda pale roundabout ya Usagara, umeingia Kigongo Busisi, inasafirishwa. Mingine ya maji tunaenda nao mpaka Mwanza, au inashushiwa hapa
Mwanza napo tunafika.
tunafika. Maana yake mingine itabebwa kwenye meli. Kwa sisi wananchi wa kanda ya Ziwa, uboreshaji wa bandari ni muhimu sana kwetu, kwamba bandari ya Dar es Salaam ikifanya vizuri, maana yake tunaonufaika ni sisi huku. Yaani SGR sisi huku Mwanza sio kupakilia abiria tu, maana yake na mzigo wa kutosha. Kwa hiyo SGR itakuwa na umuhimu wake mzuri kama bandari ya Dar es Salaam itafanya kazi. Ndio maana nilisema kwa wananchi wa kanda ya Ziwa tunapaswa kumuunga mkono kwa nguvu zote Mheshimiwa Rais na uamuzi huo wa kuboresha bandari ya Dar es Salaam. Bandari ikiwa bize pale na huku kuna SGR na alafu ni ya mwendo kasi, maana yake ucheleweshaji wa mizigo haupo tena. Itafika kwanza, itakuwa mingi kutoka maeneo mbalimbali kuliko ilivyo sasa. La pili, mizigo kwa sababu ya uboreshaji wa bandari, rasilimali watu, teknolojia, mizigo itatolewa kwa haraka, na ikitolewa kwa haraka inaingizwa kwenye usafiri wa haraka. Ndugu zangu, mmenielewa? Mimi naongea ni mchumi. Mizigo yao kwa haraka. Ukitaka kwenda Rwanda watapata mizigo yao kwa haraka. Kenya wanapata mizigo yao kwa haraka. Kwa hiyo niliona nije hapa Fela kuambia nyie wananchi wa Misungwi, mumebahatika sana, na uchumi wa Misungwi utabadilika na watu watakuja kuwekeza Misungwi na hasa eneo la Fela kuliko maeneo mengine.
Mpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumesikia mradi sasa uko 35%, ni pongezi kubwa sana, na kila stage wataalamu wapo wanaendelea. Kwa hiyo hatuna budi kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoendelea kuleta fedha kwa ajili ya kuendeleza miradi ya kimkakati iliyoko wilayani kwetu. Kama ulivyosema bandari, mimi ni mmoja wa watu tunaotumia bandari ya Dar es Salaam. Tunatoa mizigo pale bandari ya Dar es Salaam tunapeleka nchi mbalimbali, Kongo, Malawi, Uganda, Rwanda. Lakini ni kweli mimi natamani, sidhani huu upotoshaji tungeuweka inatakiwa tufanye haraka, kwa sababu manufaa tutakayoyapata ni makubwa sana baada ya hiyo kampuni kuja kuwekeza na kufanya hiyo bandari kuwa ya kisasa. Kwa hiyo mimi naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa hili wazo la kuboresha elimu yetu na kuwapa ambao watu ili wafanye tupate manufaa makubwa. Unajua siku zote watu wapotoshaji Huwa wanasikilizwa sana. Ukiangalia mkataba kama ule, ni watu wametumia muda, wametumia akili kubwa, lakini kuna watu ni kama vile tunaweza kusema tunapokuwa tunasafiri anaweza akaingia nzi kwenye gari. Sasa na mara nyingi huwezi kuendelea akiwa mle, kumtoa huwa ni shida. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikwambie kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaona ni kama tu ni kachangamoto kadogo, kwa sababu wala hatuwezi kusimama. Ule mradi tunaomba utekelezwe kwa haraka ili uboreshe bandari yetu, ili kusudi tupate manufaa makubwa zaidi. Kama ulivyosema, sisi hapa hii bandari itakayojengwa hapa Fela na iendelee kujengwa hapa haitakuwa na maana kama ile bandari ya Dar es Salaam haitakuwa inapakua mizigo mingi na kuleta huku na inaenda nchi mbalimbali. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, kataeni huu upotoshaji kwa 100% huu wa bandari yetu. Naomba tumuunge mkono sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya huo uendelezaji wa hiyo bandari.